Vika. We Vika wewe. Sina kusemesha mbona ujibu?
We nini? Una shida gani? Unapiga piga tu kelele Vika Vika Vika, kafanyaje?
Nisikilize kwanza. Vika hapo umepajuaje? Maana nahangaika kila siku na kutafuta, usiku mchana, nimehangaika kwa ajili yako. Ulikuwa wapi dadangu?
Wewe unakesha kwa sababu ya ulevi wako pengine na ujambazi ulionao. Sio kwa sababu yangu. Wewe unanijua mpaka kesho kwa sababu yangu mimi? Eh? Hii ndio maana halisi ya serikali kukataza vilevi. Wewe ungekuwa na akili zako timamu, yasingekukuta na ukuta saizi hapa. Acheni kuvuta bangi zisizokuwa na msingi, ndio hizo zinakuumiza kichwa saizi hapa.
Hebu acha utani. Sawa eh? Mimi ni kaka yako. Damu moja toka nitoke Vika. Eh? Alafu isitoshe Vika unaona? Unaona Vika?
Sasa nisikilize nikupe ushauri. Kama unavuta bangi, acha. Zitakuasili kwenye kichwa chako. Na kama kuna nyingine hujaizima iko huko ndani, kaizime, moshi usizidi kukuasili kwenye ubongo wako. Na pia kama unakunywa gongo, kunywa na maji uzime, inakuja kukuunguza maini yako. Mwehu wewe. Yaani mimi nizaliwe na wewe tumbo moja kabisa? Hivi huogopi wewe?
Vika, hebu acha utani bwana. Vika. Vika, mimi ni kaka yako ujue. Wewe Vika wewe. Vika. Wewe Vika wewe. Vika unaenda wapi sasa? Wewe Vika. Vika, mimi ndo kaka yako ujue. Wewe Vika. Wewe Vika. Vika. Vika!
Ona mie kanitelekeza hadharani kisa yule ameniacha moyo wangu unateseka eti kisa yule. Sami nitaenda wapi mimi na maumivu nalia, nimebaki mwenyewe naumia. Basi moyo koma, uzuie sukuma damu si mingine, usiwaze ya wengine yamepita bana na vingine. Jamani moyo wangu da, hakuna wa kunipa dawa wala pole moyo. Maumivu, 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 maumivu. Meradiri ahahe, minaomba we kwangu pote, sitaki kukuwaza kokote, moyo wangu umeumiza niogope, nikikuona barabarani sitaki hata kukusalimia, ushaumiza.
Vipi Chuma sasa?
Fresh, niambie mwanangu.
Fresh tu.
Karibu.
Chuma. Mimi nimekuja hapa kuna vitu nataka kujua kutoka kwako. Hivi kuna mambo gani yanaendelea sasa? Unajua kila kukicha mambo yanazidi kuongezeka, mara leo hili, mara hili, mara hili. Yananumiza kichwa changu.
Ni mambo gani unaomaanisha? Unaniweka njia panda, yani sikuelewi unamaanisha nini. Hebu fafanua ili nikuelewe vizuri.
Unajua Chuma, ni tangu nitoke kijijini mpaka kufika hapa, mimi msaada wangu mkubwa nilikuwa naupata kwa Feti. Lakini Feti huyu huyu sasa inapata siku ya tatu sasa, kila nikimpigia simu yangu hapokei. Najitahidi kupiga simu bado hapokei pia. Kwa ananipa mashaka sana. Siwezi jua amekutwa na kitu gani.
Jamali, hivi unachokizungumza unamaanisha kweli hujui chochote kinachoendelea?
Kwani kuna nini kinachoendelea?
Feti alikutana na Bei, jamaa ambaye alimteka Sister Vika na amempa milioni 15 ili aachane na swala la kumfuatilia Vika, na pia zile milioni 15 ili atukatae sisi pia. Hatakiwi kutupa ushirikiano wowote ule. Kama unavyojua wanawake wana tamaa sana za pesa. Kwa kitu kidogo tu kimuingizia pesa kasha kuchoma. Ndicho kilichotokea kwa Feti.
Ina maana yale yote Feti alikuwa akiniambia mimi, alikuwa akinilahai tu. Kwa aliamua kujificha kwenye kivuli ili mradi mimi aweze kuniumiza. Ila umeweza kujua ni kwa nini ameyafanya hayo yote?
Oh, sijajua, lakini uishi na kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu sana. Huwezi jua, labda kuna kitu nyuma ya pazia ambacho sisi hatukielewi.
Ama kweli leo ndo naamini ule msemo aliosema wahenga kuwa mkiishi na wanawake ishini nao kwa akili. Ama kweli kiumbe kinachoitwa mwanamke sio cha kukiamini hata kidogo. Lakini mimi tangu nifike hapa sijamuona jina kubwa. Unaweza kuniambia yupo wapi?
Jina kubwa katoka, kaenda kumcheki mtu wake kule.
Mtu wake tena?
Achana na hayo. Wewe focus na kilichotuleta huku. Mambo mengine yapotezee. Alafu kitu kingine, jina kubwa hatopenda zile chenga chenga. Inatakiwa wewe mwenyewe uwe na msimamo mmoja. Tushirikiane ili jambo tulimalize kwa haraka. Si unanielewa? Ukiwa mtu wa kona kona, jina kubwa atakutema pia. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Basi mimi naomba niende.
Basi fresh.
Baki salama.
Hamna noma.
Vipi? Fresh. Mbona kama hivi? Kuna nini?
Jina kubwa. Samahani. Huyo dada ambaye alikuwa humu ndani kwako ametoka hapo, unamfahamu?
Ah, ndiyo namfahamu. Anaitwa Feti. Kwani kuna issue gani?
Amefuata nini huko?
Feti ni mshikaji wangu na anafahamu mambo yote kuhusiana na sister. Kwa hiyo kuna issue tulikuwa tunaiongea.
Kuhusu issue ya dada?
Shani, yani iko hivi.
Jina kubwa. Chuma kashatekwa.
Eh?
Chuma kashatekwa.
Jina kubwa vipi? Unajua simu yako imenishtua sana. Kwani kuna issue gani ambayo inaendelea hapa mimi sijui?
Chuma ametekwa.
Chuma ametekwa? Ametekwa na nani?
Hivi unadhani atakuwa ni nani zaidi ya Baniani? Huyo ni Bei tu, hamna mtu mwingine. Na nahisi wameshajua kama tunawafuatilia. Na nahisi pia wao wanatufuatilia muda mrefu zaidi. Hivyo kwenye hili Bei anahusika kwa namna moja au nyingine. Sisi huku mjini hatufahamiani na watu. Sasa Chuma atatekwa tu bila sababu ya msingi. Huyu ni Bei.
Sasa mbona kila kukicha mambo yanazidi kuongezeka? Hili jambo mbona linazidi kuwa serious sana?
Mimi sijui hata cha kufanya. Kiukweli kichwa changu kinaniuma sana. Nashindwa nifanye nini kwenye hili. Unajua kwa sasa hivi tumeshakuwa na watu wawili sasa. Chuma na dadangu Vika. Wote hao tuwatafute. Nashindwa nianzie wapi niishie wapi. Ndio maana nimekupigia simu wewe uje hapa. Sielewi.
Ila mimi kuna wazo nimelipata.
Wazo gani?
Unaonaje tukaenda polisi kwenda kutoa hii taarifa?
Polisi. Nikatoe taarifa polisi.
Ndiyo.
Unajua polisi ukienda kutoa taarifa lazima wajue chanzo cha tatizo hasa ni nini, ndio waende kwenye tatizo lenyewe. Na nikiangalia kwa haraka haraka, chanzo cha dada yangu kutekwa, chanzo pia cha Chuma kutekwa ni wewe pamoja na Feti. Sasa niambie, nikienda kutoa taarifa, wewe na Feti mtakuwa salama?
Ila mimi sikuwa na maana hiyo. Wewe tu umenitafsiri vibaya. Mimi nilikuwa namaanisha twende tukaombe msaada wa polisi kutokana na hii issue ya Chuma iliyojitokeza hapa.
Sawa, mimi naweza kwenda polisi hata sasa hivi, lakini ujue kabisa mimi nilikaa kimya kutokana na nyinyi ndugu zangu. Sikutaka muingie kwenye matatizo kabisa. Japokuwa dada yangu wametekwa na sijui anakula nini, Sijui anavaa nini, sijui kama anaishije huko alipo. Lakini nimekubali kutokana na nyinyi. Pia hata Feti mwenyewe sikutaka kumpeleka polisi kwa sababu ya mdogo wake. Angeishi maisha ya shida sana. Kwa hiyo issue ya polisi tuachane nayo. Mimi nadhani tu tujue kwa sasa hivi Chuma yuko wapi na dadangu yuko wapi. Basi
Sasa tunaanzia wapi?
mimi nadhani tumsubiri White kaka. Akifika tujue wapi pa kuanzia. Maana huyu Baniani ana nguvu, ana pesa na pia anatumia akili. Sisi hatuna pesa wala hatutaki kutumia nguvu, ila tutumie akili tu. Tutajua jinsi gani ya kufanya na kuwapata ndugu zetu.
Basi sawa, haina shida. Mimi nimekuelewa.
Jina kubwa. Naomba uniambie ukweli. Yule dada aliyokuja jana ni nani? Na alifuata nini?
Yule anaitwa Feti ni mshikaji wangu na tunafahamiana naye sana sana sana. Tumetoka sehemu moja, kijiji kimoja kinaitwa Ngozi. Yeye pia ni mtu wa huko. Sema yeye aliondokaga muda sana akawepo huku mjini. Kwani unafahamiana naye?
Hapana, simfahamu.
Ndio hivyo. Na yeye ndo sababu kubwa hasa ya sisi kuja huku mjini, kutokana na hili swala ambalo tunalifuatilia.
Alafu ulisema umekuja mjini kwa ajili ya kumtafuta dada yako, si ndio?
Ndio.
Dada yako anaitwa nani?
Dadangu anaitwa Vika.
Vika?
Vipi kwani? Unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Anaitwa Vika ndio. Na bora hata dadangu angekuwa mzima. Yaani kwamba anajua huyu mtu kavaa nguo gani na rangi gani. Ana uwezo wa kutumia simu angalau hata angeenda kwenye jina langu akanipigia au kunitumia message. Lakini dadangu hajui mtu yoyote yule zaidi ya kutambua sauti na harufu ya mtu. Kinachoniuma zaidi na kufanya niweke nguvu kubwa sana kwa dada yangu. Dada yangu ni kipofu.
Kipofu? Yaani unamaanisha haoni?
Ndiyo, dada yangu haoni. Hii inaniumiza sana. Na yote hayo ni sababu ya mapenzi. Dada yangu alikuwa anampenda, kuna mtu anaitwa Jamali. Feti naye kumbe alikuwa anampenda huyo Jamali. Mwisho siku kwa kuwa Feti ni mtu ambaye sijui ana akili nyingi, sijui ndo kazi wanaoifanya, sijui ndo mtoto wa mjini, kaamua kumletea mtekaji dada yangu. Mwisho siku dada yangu katekwa. Baada hapo yule jamaa aliona kwamba sijui dada yangu ni sijui kampenda, sijui ni nini, hata sielewi, kaamua kukimbia naye huku mjini. Ndio maana sababu mimi ya kutoka kijijini mpaka kuja huku, yote kwa sababu ya dada yangu. Namtafuta dada yangu. Na nilikuwa na uwezo hata Feti kumpeleka polisi, lakini naona haina haja kwa sababu Feti ana mdogo wake. Hivyo basi Feti ningempeleka polisi na maana mdogo wake angeishi maisha ya shida sana. Ndio maana sikutaka hivyo. Ila nilichokiomba ni kwamba Feti ashirikiane na mimi mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba tunampata huyo mtu ambaye alimteka dada yangu. Japokuwa naye ameingia tamaa, ameshawishiwa na huyo mtu, mwisho siku amekuwa upande wake. Kwa hiyo jana alikuja kwa ajili ya kuniomba msamaha ili awe upande wangu, lakini niligoma.
Huyo alomteka dada yako unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Bei.
Bei?
Yeah, jamani, sawa, oh, sina wa kunipa dawa. Meradiri